Kitabu ni Mwanzo 30:27 mpaka 43, na tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki na ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu. Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila alipokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Akamuuliza, nikupe nini Yakobo? Akasema, usinipe kitu, ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na malakalaka na kila mnyama mweusi katika hao kondoo na aliye na malakalaka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu, na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo, utakapokuja kwa habari ya mshahara wangu ulioko kwako. Kila asiye madoadoa au malakalaka katika mbuzi au asiye mweusi kondoo kila asiye madoadoa au malakalaka katika mbuzi na asiye mweusi katika kondoo akionekana kwangu, itahesabiwa kuwa ameibiwa. Labani akasema, tazama, na iwe hivi kama usemavyo. Basi akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia ya madoadoa na mbuzi wake walio na madoadoa na malakalaka, kila aliye na doa jeupe na kondoo wote waliokuwa weusi, akawatia mikononi mwa mwanawe. Akajitenga na Yakobo mwendo wa siku 3. Naye Yakobo akachunga wanyama wa Labani aliyosalia. 37. Yakobo akatoa fito za mlumbunya bichi na mlozi na mwalamoni, akazitambua maganda, mistari nyeupe ionekane ndani ya hizo fito. Akazisimamisha fito hizo alizozitambua katika mabirika ya kunyweshea maji pale alipokuja wanyama wanywe. Wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele za hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na malakalaka. Naye Yakobo akawatenga wanakondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani. Akaweka kando wanyama wake wenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Ikawa kila alipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya zile fito. Lakini wanyama walipodhoofika, hakuweza zile fito. Basi wale dhaifu walikuwa wa Labani na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. 43 na ndiyo ya mwisho. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa wa ngamia na punda. Mungu abariki. Somo inaendelea.
Bwana asifiwe. Somo la pili linatoka katika kitabu cha Isaya 61, Isaya 61:9. Tasoma. Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao Watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Neno la Mungu.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake yatukwalia, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma tunasikizana.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umetengwa na wazazi, haijalishi umetengwa na watu wenu, lakini una mmoja ambaye anakuwazia mema. Haleluya. Na anasema siku ya leo umebarikiwa. Haleluya. Yakobo amebaki na hawa wanyama ambao hawana madoa. Kwa hivyo hakuna vile wale wanyama wangemate na wazae mnyama ambaye ako na madoadoa. Labani akaendelea kufanya kazi. Sijui kama wewe wakati umeteswa, wewe unaachilia kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui katika kazi ya Mungu wakati umesengenywa, unajipigania, unasema hata hiyo ushirika si yetu. Haleluya. Sijui ulikuwa unajitolea sana kwa kwaya, lakini umesengenywa, unasema hiyo kwaya hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ni zako ambazo unajinyima. Haleluya. Yakobo alijua ya kwamba baraka hazikuwa kwa wanyama. Haleluya. Baraka hazikuwa kwa Yakobo, kwa Labani. Baraka ziko mikononi mwa Mungu. Haleluya. Baraka zako haziko kwa yule mtu amekuajiri. Haleluya. Baraka zako haziko kwa Elda. Baraka zako haziko kwa mchungaji. Baraka zako ziko mikononi mwa Mungu. Haleluya. Baraka zako ziko mikononi mwa Mungu. Na kama umebarikiwa, hakuna yeyote anaweza kukulaani. Haleluya. Wewe pia unajinyima baraka zako. Ni kwa sababu unapovunjwa moyo kidogo unarudi kando. Bwana Yesu asifiwe. Labani aliendelea kutunza wale wanyama, kuangalia, hata kama hana wake pale, aliendelea kuangalia. Ni kwa sababu alikuwa anajua Mungu wake siku moja atampigania. Haleluya. Na alikuwa ametambua ya kwamba yeye amebarikiwa, na alikuwa ametambua ya kwamba baraka zake ziko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zako ziko mikononi mwa Mungu. Haleluya. Haziko kwa ile kibanda unafanyia kazi. Haleluya. Hata kajo waje waibomoe, bado utabarikiwa. Haleluya. Hata uje ufungiwe duka, bado umebarikiwa. Haleluya. Hata ufutwe hiyo kazi, jua ya kwamba umebarikiwa. Ni kwa sababu mlango mmoja ukifungwa, Mungu anafungua saba. Haleluya. Ni kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa amani, ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa upendo, anatujalia mema na atazidi kutujalia mema. Sasa ninaona huyu Yakobo alikuwa anajua kuwasiliana na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu akiangalia wale wanyama, ninaona akiwa ana meditate na Mungu wake, hakujipigania na mwili wake ama bidii yake aliyokuwa anaifanya, hakujipigania nayo. Wapendwa, tusiwe watu wa kujipigania. Bwana Yesu asifiwe. Tukijipigania na mwili na damu, baraka zetu zitatuondokea. Na akawa anawaza na Mungu wake. Sijui wewe kama unawaza na Mungu wako kwa njia gani? Sijui unaangalia wakati wa praise and worship wa Kirori anaruka ama haruki. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe wakati tunasifu ama wakati tunamwabudu Mungu, kama wewe unaongea na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Yakobo alikuwa anajua kuongea na Mungu wake. Alikuwa anajua, na akiambiwa kitu na Mungu wake, Mungu wake alikuwa anamwelekeza. Haleluya. Sijui wewe ukisikia watu wanaomba ndio unaomba, ukiambiwa uinue mikono ndio unainua, na hujui unainulia Mungu gani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe uhusiano wako na Mungu umefika kiwango gani. Sijui laini yako na Mungu wako mnaongea vipi. Bwana Yesu asifiwe. Usiongee kwa sababu watu wanaongea, usisifu kwa sababu watu wanasifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa zingine unasikia wimbo unaimbwa na lugha yenye huelewi, usiimbe kama hujui unasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu unatukuza Mungu wako. Saa zingine tukiimba praise and worship, mimi huwa Wa maajabu. Hizo tumiti tutatu alikuwa anangojea wale wanyama wako na nguvu, wale wanyama ambao wako na joto, wako tayari. Anaenda wakija kukunywa maji, mahali walikuwa wanakunywa maji ilikuwa inaitwa birika. Anaenda anaweka tule tumiti tutatu tumesimama pale. Bwana Yesu asifiwe, pale kwa birika. Sasa wale wanyama wako na nguvu, wangekuja pale wakunywe ile maji, wakiona ile miti, alafu mwanaume na mwanamke wa mechi na tumeokoka, wanazaa watoto ambao wana madoadoa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafakari hayo na utafakari ukiwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni tumiti tu ameweka mahali pale na anangojea wale wanyama ambao wako na nguvu. Wale hawana nguvu haweki tule tumiti. Kwa hivyo sasa wale wamekunywa maji wakiona tule tumiti walikuwa wanazaa watoto ambao ni madoadoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si amepata wanyama wa madoadoa. Angalia vile Mungu alivyo mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile Mungu anavyotupigania. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo hayawezekani yanawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Hata geography gani, hata sayansi gani ingeapplywa pale. Hebu angalia ni miti imebabuliwa, wanyama wanakunywa maji pale. Ikiwezekanaje mtoto aliyeingia ndani akuwe na madoadoa? Bwana Yesu asifiwe. Hata veterinary gani angeitwa, angesema inawezekana. Bwana anaweza yote. Haleluya. Mungu wetu anaweza yote. Angalia sasa ile tunaambiwa ya kwamba ishara na miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Tukasomewa na Elda Maora vizuri sana dhimu yetu. Wale wanaomwamini Mungu, wanaotembea na Mungu watafanya maajabu. Haleluya. Watafanya ambayo hayawezekani katika huu ulimwengu. Ni kwa sababu hata ingewekwa kisomo gani, hata wale wamesoma wamemaliza, hawangetafakari, hawangeamini ya kwamba hizo tumiti, sijui kama wakati walitoa mambo ya kamuti hapo, hizo tumiti eti zinasababisha wanyama wale watazaliwa wakuwe na madoadoa. Angalieni vile Mungu wetu anafanya ambayo hayawezekani. Mpendwa, umeambiwa umefika mwisho. Haleluya. Watu wametabiri umefika mwisho katika biashara yako. Watu wametabiri nyumba yako imeanguka. Hata daktari amesema huo ugonjwa hauwezi kupona. Ni kweli hauwezi kupona, lakini kuna Mungu mweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu wa miujiza na ishara. Haleluya. Ni kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Haingewezekana Yakobo angelisha wale wanyama wakizaa wanyama ambao ni wa rangi moja, na Labani angeendelea kutajirika. Lakini wakati wa Mungu wa kujidhihirisha umefika. Bwana Yesu asifiwe. Na amesema imetosha. Yakobo, mtoto wangu, hutateseka tena, hautafanya tena kazi ambayo unafanyishwa. Nimekuja kukuokoa. Ni kwa sababu wewe umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, umebarikiwa. Mungu atakupa ideas ukijua kuongea na yeye. Atakufungulia njia mahali kunaonekana hakuna njia. Ataweka mwangaza mahali unapotazama unaona ni giza. Sijui ni kwa nyumba yako, sijui ni kwa mtoto wako, sijui ni kwa mzee wako, sijui ni kwa kazi yako. Bwana anaenda kufanya muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni kutambua ya kwamba wewe umebarikiwa. Haleluya. Haijalishi wale wa madoadoa wameondolewa, haijalishi umebadilishiwa mshahara wako mara 10. Bwana siku ya leo anakuja kujidhihirisha katika maisha yako. Haleluya. Amini tu na Mungu atakuwa akikutendea. Ikafanyika maajabu. Wapendwa, Mungu anafanya maajabu. Saa zingine unaugua, unaenda daktari, wanakuangalia hivi, wanakuambia wewe, ama hata kama hatakwambia, utaona tu huyu hapa hakuna matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wanakuongelesha. Na mimi nina ushuhuda. Ni kwa sababu 206 mimi nilianza kusikia vibaya nikiwa katika ile kiti hapa nyuma. Wakati huo nilikuwa nakaa nyuma, na wakati huo kulikuwa na harambee ya church school na nilikuwa mgeni.
Nilipeana pesa yangu niletewe ni kwa sababu nilikuwa sisikii vizuri. Kwenda kufungua mlango kwangu, hata sikuingia kwa nyumba, nikaanguka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuanguka hapo nikaenda kupelekwa Pandia emergency. Eti damu iko 3. Haleluya. Damu iko 3. Sasa madaktari wanashangaa, huyu alikuwa amesimama. Huyu mnasema alikuwa kanisani. Damu iko pointi 3. Nikatibiwa, nikaenda nyumbani. Hapa ndio maajabu ilikuja nyumbani. Ni kwa sababu si lazima nitembelewe ni wazazi. Wamama wengi nimewapatia hiyo hadithi. Ni mpaka nitembelewe na marafiki. Marafiki wakawa wanakuja kuniona. Na kuna wengine walikuwa ni marabani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walipofika pale walikuwa mama wawili. Wakaanza kusema, sasa si mpaka useme iliendaje, ilikuwaje? Akasema hiyo. Mmoja akamwambia mwenzake, si ugonjwa ndio ulikuwa na Njoroge. Akafananisha kama anapona alafu akakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si ndio ilikuwa na fulani, si anawataja majina, alafu akaonekana kama amepona lakini akakufa. Mimi nikasikia hiyo story siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi ninaenda kulala. Haleluya. Nikawaacha kwa meza kwangu, nikaenda sikulala. Nilienda nikamwambia Mungu, kama wewe ni mimi ninasema ati unaponya, nataka muujiza upatikane. Bwana Yesu asifiwe. Nataka maajabu ipatikane. Haleluya. Na mimi nikapona. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ilisemekana haiponi, nilipona. Haleluya. Ni kwa sababu Mungu anatenda maajabu. Kuanzia 2006 mpaka saa hii, hebu hesabu ni miaka mingapi? Na bado niko ni mimi ninahubiri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninasema hata kama nikufa, nitakufa Mungu akipenda. Haleluya. Si nimesema mimi nasema ngathiraga yenda. Haleluya. Tunatumikia Mungu ambaye anaweza. Haleluya. Usiangalie opinion za watu. Bwana Yesu asifiwe. Opinion za watu zitakuvunja moyo, zitakufikisha kaburi. Haleluya. Mtazame huyu Yesu. Tengeneza njia yako na Yesu, nawe utaona maajabu. Ni kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Mimi nasema hata siku ya leo nikianguka hapa niende, bado nitaenda nikisema Mungu ni mweza. Ni kwa sababu nikiangaliwa haikuonekana tumaini. Hata wengine walikuwa wamekuja kwangu kuniona wako hapa, haikuwa na matumaini niamke tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi bado niko. Nilikuwa namlilia mtoto wangu alikuwa ako class 1, saa hii ako form 3. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliye kama huyu Mungu? Wacheni kumtumikia huyu Mungu. Wacha kuwa kusikiza vile daktari anasema, na usikatae ukiambiwa wewe ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na sisi Wakristo saa zingine tuna upuzi mwingine. Unaambiwa uko na malaria, unasema katika jina la Yesu Kristo sina malaria, na ni kweli damu imepimwa imeonekana malaria. Haleluya. Sema uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu anaweza. Haleluya. Kuna mtu ambaye hashindi. Uanze kumtegemea, uanze kumtumainia na utaona maajabu. Mimi nimeona Mungu katika viwango vingi sana, na ndio nasema nitamtumikia huyu Mungu. Watu waseme wasiseme, mimi bado niko mstari wa mbele nikimtukuza huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kama last year pia nitawaenda sana, sijui huku kwenu mnatoka saa ngapi. Nilikuwa na dada yangu mgonjwa. Dada yangu alikuwa mzima tu yule first born, na wengi niliwaambia hapa. Akagongwa na ile ugonjwa wa stroke. Bwana Yesu asifiwe. Ule wa kuparalyze. Mimi nikipigiwa hospitali, kwenda hospitali kumuona, alikuwa hata hajielewi, hajijui, hajitambui. Na nikaendelea kumuuguza. Nikalazwa na yeye. Na wakati huo huo niko hospitalini, jaji wangu akapiga mtoto wa wenyewe skuli, akafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko na shida mara mbili. Daktari naye alikuwa anatibu huyu sisangu, akasema, Nini? Nikamwambia Mungu, hata daktari mwenyewe nikamwambia hiyo ni ripoti yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitapiga magoti na nitasikiza ripoti. Bwana Yesu asifiwe. Na nitangoja ripoti. Haleluya. Nawaambia nikiwa katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu, sistangu kumaliza siku 3 hivi akaanza kuniuliza, sasa wewe umekuja, wewe ni Mama George. Hata kama alikuwa anafuta maneno, ananiuliza, kwani tunakaa hospitali kwa nini, tuna nini tunafanya huku nini mambo kama. Nikajua sasa Mungu ameanza kuonekana. Haleluya. Miezi 6 imekuwa ni siku 2. Haleluya. Tukaendelea kuomba na watu walikuwa wanakuja wanamuona tunaomba. Ikimaliza wiki ya kwanza alikuwa amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amesimama. Kumaliza wiki ya pili alikuwa
Kristo, tumenyenyekea mbele zako tukisema wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu, umetutendea mema, umefanya ya ajabu Bwana katika nyumba hii yako, katika wana wako, katika yeyote aliyekuja hapa nyumba hii yako Bwana. Tunasema ni asanti kwa hilo baraka umetupa ya neno lako jema imeingia kwetu Bwana, na umetueleza kwamba hata maadui wetu wakiinuka kwa njia gani, wewe una njia yako na una advice yako ambayo utatupa. Tutakuwa na hekima na tutakuwa watu wa kuinuliwa. Lolote tutakalofanya Bwana, tunaomba mkono wako ukawe nasi. Tunao mahitaji mbele zako Bwana, wewe unatujua vyema Bwana, wewe unatuelewa vyema Bwana. Tunanyenyekea mbele zako tukiomba baraka zako ziwe nasi, ukatuonekanie katika lile hitaji tulio nalo Bwana. Wale walio wagonjwa Bwana, na nena uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wale walio na shida, tunanena uponyaji kwao, tunanena baraka kwao, tunanena kuinuliwa kwao. Kama ulivyomuinua Labani Bwana, tunasema hata sisi ni uzao wa Yakobo Bwana. Kama ulivyomfanyia Yakobo, nasi Bwana tunaomba neema yako na baraka zako ziwe nasi, na lolote ambalo ni baya linaloweza kukuja kinyume na mapenzi yako, sasa hivi tunaligeuka na tunalitupa kuzimu katika jina la Yesu Kristo. We rebuke and refuse any evil spirit, any spirit of the enemy, any spirit of witchcraft, and we decree, as you have said in Numbers 23:23, no witchcraft, no sorcery will be able to hurt your people. I decree and declare your people are blessed. As we go home, we pray that your favor and your mercy shall be with us all the days of our life. In the mighty name of Jesus we pray and we believe.